Ndugu yangu, yaani wajameni, nimeambiwa hapa ni studio, nakuja kurekodi nyimbo yangu mpya kabisa, nasifia mang'ombe yangu yako maporini huko, alafu nakukuta wewe mweusi kama lami. Hii ni studio au ni jikoni? Hebu niambie wewe wa ndugu yangu.
Yaani huyu yo mawi, kumbe ni wewe Mashanga, niko sijafahamu, afu umenishutua. Halafu unaongelea kuhusu studio, humu hamnamo msanii. Hii studio ipo hadi Marekani, kuna branchi. Umeelewa? Inaitwa Rwegoshola Maker Production. Kauliza hata mitandaoni watakujibu, pumbavu zako.
Ye. We. Hebu wacha bana mambo yako wewe, ngedere wa kike wewe, mweusi wewe. Hebu mimi niambie tu ukweli. Mimi nataka sasa hivi nianze kuimba hapa, nitoe mavoko, nisifie mang'ombe yangu. Hebu leta mamaiki hapo na mastudio yako nifanyie kazi.
Iyo, eti nimletee maiki. Studio kubwa zinaga maiki. Ukishafika kwenye studio kubwa unaimba tu, sauti inaingia, mimi naiona huku. Kumbe wewe haujawahi kwenda studio, ndio maana wewe mshamba sana. We imba studio kama hii, sauti inaingia, we imba na kusikia.
Aha, hii yani wajameni, kumbe lili studio ni la kimataifa. Sasa na mimi sasa nimeahirisha kuimba hilo ni nyimbo labda la Kisukuma, nataka niimbe na mimi nyimbo ya Kiswahili sasa.
Unanipotezea muda. Hemu imba, acha maneno mengi. Don't waste your time.
Yo, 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 yo. Nilienda mjini mwaka 90 kwenda kudai deni, nikakutana na demu eti ana rasi, ana gilasi, anakunywa juisi. Nimeishia hapo, nataka nisikilize kwanza bana nyimbo yangu. We vipi?
Ijabarebe. Kumbe kuna wasukuma wa shamba. Eti nikampa maji kwenye glasi. Ii, anarukaruka kama sungura. Toka hapa.